Ahmed Ali, karibu sana kwenye Jana na Leo. Wanachama wapenzi na mashabiki wa Simba, kwanza wanataka uthibitishe ni kweli Simba imecheza mechi ya kirafiki Misri na imefungwa bao 4-3?
Ni kweli tumecheza mechi za kirafiki na mechi yetu ya kirafiki ya mwisho ambayo tumecheza ni dhidi ya timu ya ENPPI na matokeo tumepoteza mabao 4-1, mabao 4-3.
Watu wanajiuliza, mashabiki wapenzi wa Simba lakini pia na wadau wa michezo, mbona peji ya Simba ni kama ililala usingizi, haikutangaza matokeo ya mechi hiyo?
Unajua kila taasisi ina mifumo yake ya kutoa taarifa na kwenye idara ya habari kuna kitu kinaitwa sera ya uhariri ama editorial policy. Kwa hiyo sisi kwenye sera yetu ya uhariri tumekubaliana ya kwamba timu inapokuwa pre-season tuiache timu ifanye maandalizi yake, tuiache timu ijiandae kwa utulivu wa hali ya juu, na taarifa zinazohusiana na kambi hiyo tuzitoe kwa uchache wake kweli kweli, kwa sababu taarifa za pre-season ni taarifa muhimu zaidi kwa technical bench na sio mashabiki. Na hizi mechi za pre-season ambazo tumecheza, kwanza tumecheza nyingi, ukiachilia mbali hii ambayo wengi wameiona kwa sababu pengine wapinzani wetu walitoa hiyo taarifa. Tangu tumefika Misri tumecheza mechi nyingi. Kuna wakati tunacheza mechi mbili ndani ya siku moja, unacheza asubuhi, unacheza jioni. Kuna wakati timu iliyocheza mechi hii baadaye inatoka inaingia mechi nyingine. Kwa hiyo ni mechi ambazo zimejikita zaidi kwenye manufaa ya kiufundi na sio mechi za kutangazia watu na vitu kama hivyo. Ni mazoezi kwa lugha nyepesi naweza kusema hivyo. Kwa hiyo haikuwa big deal sana kwa upande wetu kuanza kunadi, na ndio maana hata ukiangalia hata mechi ambazo tumecheza tumepata ushindi, hatukutangaza kwamba leo tuna mechi. Baada yake ni kwamba tunakuja tu kuchukua matukio kwamba hili tukio limetokea katika mechi yetu ambayo tumecheza siku fulani. Kwa hiyo lengo letu kubwa ni kuipa timu utulivu na mwalimu aendelee kujipanga na vijana wake.
Jana na leo. Jana na leo. Jana na leo.